Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipokuwa kwenye kliniki yako ya sheria hapa kwenye ofisi yako, kuna kesi moja iliibuka ya mtoto mmoja anaitwa Witness. Sisi kama MIMWITE ama kushirikiana na wadau wengine tulipambana sana kuhakikisha kwamba yale maagizo yako ambayo ulikuwa ukiyatoa mfano kwa huyo mtoto ambaye alilawitiwa yatafanyiwa kazi. Lakini kilichotushangaza, wanatokea watu unaoagiza wanaongea kuongea uongo kwa vyombo vya habari, kitu ambacho si kweli. Mfano natolea mfano mkuu wa wilaya Jiji alijitokeza hadharani akasema hiyo kesi kupitia maagizo uliotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ilifanyiwa kazi, lakini hadi leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Sisi tumehangaika, kuna mdau mwenzangu yuko hapa anaitwa Idi. Tumehangaika mkuu wa mkoa mpaka tumekuwa kituko kwenye ofisi zote, hamna mahali hatujaenda. Tumeenda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa, tumeenda ofisi ya RCO, tumeenda ofisi, tumemfuata huyo mkuu wa wilaya, lakini mpaka yule binti anachukua hatua kutaka kujinyonga. Lakini pia haitoshi, wanatishiwa na wale watu kwamba alipokuwa anatishiwa kesi ilienda kufunguliwa nyingine ya kutishiwa, lakini pale pia hakuna ushirikiano wote anaopewa yule binti, mpaka anatishiwa kwamba tukishinda hii kesi lazima utulipe gharama zote. Kwa hiyo yule binti sasa hivi hali yake sio nzuri, na najua ya kwamba ulitolea siku ile maamuzi. Kwa hiyo kama sisi wadau, swala la ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha uko juu sana, lakini kuna jambo ambalo inatufanya sisi hata tushindwe kufanya kazi, hatupati ushirikiano hasa kwenye jeshi la polisi. Lakini pia wilaya yetu ya Ngorongoro kuna kesi nyingi za mauaji watoto wa kike, mabinti, lakini unakosa utaanzia wapi. Mimi nimekuwa nikifuatilia hizi kazi, nimekuwa nikifanya kufuatilia hizi kesi mahakamani, lakini mkuu wa mkoa tunahitaji support yako. Mimi siku ile nilikuona hiyo siku ya kwanza hapo kwenye kliniki, nikajua kwamba tumepata tumaini. Kwa hiyo ninaomba uangalie hasa kwanza hilo la huyo binti, kwa sababu inatupa wote sisi kama MIMWITE tulipata nafasi ya kwenda kumsaidia yule binti, tumemtoa kwenye yale mazingira, tumempata kumpangishia nyumba sehemu nyingine kwa sababu ya kumuondoa kwenye yale mazingira ambayo ni hatarishi kwake, lakini bado haisaidii. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako kukazia hilo, kwa sababu yule binti hali yake sio nzuri. Lakini kiujumla swala la ukatili wa kijinsia
Hilo jambo la huyo, ukiangalia shida ni nini? Kama mtoto amelawitiwa na amebainika amelawitiwa, shida ni nini? Yaani kwamba upande wa pili una nguvu kubwa kuliko sheria, au wenye sheria ndio wame. Hebu nisaidie kuelewa. Unajua mimi, ngoja niwaambieni, mimi nawategemeeni sana nyinyi. Yaani ili twende vizuri, huu ndio mrejesho na tathmini ya kuona tunavyowahudumia. Na ukiona jambo hata usiogope kulisema. Kwa sababu unaweza ukafikiri kiongozi ametoa maelekezo na ameamini jambo limefanyiwa kazi, kumbe hakuna kilichofanya nini. Na sio rahisi kubaki na kesi moja kichwani wakati kila kunapokucha kuna mambo mapya yanafanya nini. Kwa hiyo mama, hapa nimekupenda bure kabisa. Wewe nisaidie tu kujua unavyoona shida iko.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Mimi binafsi pamoja na wenzangu tulienda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka kutaka kujua kwa nini hiyo kesi haijaenda mahakamani. Lakini tulichojibiwa ni kwamba hiyo kesi ilishafutwa kwa sababu polisi, ofisi ya RCO hawakuleta ushahidi wa kutosha kuweza kupeleka ile kesi mahakamani. Tulipotoka hapa tukasema tusiishie hapa, kwa sababu mkuu wa wilaya alitoka akasema kwamba ametekeleza.
Kwa hiyo yani RCO ndo hakupeleka ushahidi mahakamani
Yaani wanasema wale kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wanasema wao wanaandaa hati ya mashtaka endapo watakuwa na mazingira ambayo itawawezesha wao kupeleka ile kesi mahakamani.
kwa mwendesha mashtaka.
Lakini wakasema hatujapata na faili ilirudishwa kwa RCO. Baada ya kuona hivyo tukasema kwa sababu mkuu wa wilaya alijitokeza akasema ametatua, watuhumiwa wako ndani na mtoto anahudumiwa, yule mtoto aliyelawitiwa. Tukasema tukapate kujua kwamba yeye amepataje wakati tuko sisi na binti huyu hapa. Tulipoenda pale tukamwambia mkuu wa wilaya, tuliona ukiongea kwenye vyombo vya habari, lakini witness huyu hapa tuko naye na bado changamoto yake inaendelea. Tunataka kujua kesi hii ya witness imekwamia wapi, kwa sababu wewe umetoa majibu ambayo hayapo.
Alichosema naye anasema hebu nisaidieni nifanye nini. Na alipoona tunambana hapo, maana ilibidi atoke ofisini aje tukimbia akatuacha. Kwa hiyo tukakosa, mara tuambiwe kwamba watoto wale, yule mtoto amelawitiwa na watoto wenzake. Sasa sisi tutaaminije kwamba waliomlawiti huyo mtoto ni watoto? Kwa sababu ukimwangalia hata wewe haijaenda mahakamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa kesi haijaenda mahakamani.
Naitwa Husna Abubakar Almas, ndio mkurugenzi wa Husna Foundation. Nimesimama kwa uchungu kuelezea tatizo lililompata Lightness. Na nilikuwa naguswa ni saa ngapi nitapata huu muda. Ni changamoto ambayo tunakutana nazo sisi wenye sekta hii. Kwanza naomba mfahamu Lightness ni jirani yangu, ni nyumba ya tatu kutoka kwangu ninapoishi. Lightness ni binti ambayo tumemlea sisi na mimi nachangia kumtafutia ajira kiwanda cha jirani na nyumbani kwangu panaitwa Mega Beverage. Lightness mtoto, siku tunapata taarifa mtoto amepata ukatili, mtanisamee na Mwenyezi Mungu anisamee, ni tayari mtoto alikuwa ameshapata changamoto kwa miaka mingi. Siku tunapata taarifa sisi ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 3, tukiwa kwenye mfungo. Nina watoto wahitaji na wahudumia, sina kituo lakini natoka nyumbani kwangu, wananifahamu, naenda kuwahudumia kupitia majumbani kwao nikiwa na vielelezo vyote vya kufanya hiyo kazi. Nilipigiwa simu na mdogo wangu akanambia, dada, dada, watoto wote wamekuja kuchukuliwa na gari ya polisi, wamepelekwa kituo cha polisi Murieti. Nikamwambia kuna nini? Mimi niko namhudumia Agnes ambaye sasa hivi huyo mtoto Mungu amweke mahali pema peponi, alishafariki, alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo siku akizidiwa wanakimbia kumchukua kumfanyia huduma ambazo za awali. Nikamwambia natafuta usafiri wa kumpeleka Agnes hospitali. Akanambia sawa, andaa huo usafiri alafu kimbia nyumbani haraka. Nilipanda bodaboda nikafika nyumbani, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, niko naftari. Mtoto wangu mdogo wangu alinipokea, mimi nikaongoza na ile pikipiki mpaka kituo cha polisi Murieti. Nimefika kituo cha polisi Murieti, nikajitambulisha, wananijua kwa sababu tuna ushirikiano wa kazi hizo. Wakanambia kuna changamoto mtaani kwako leo imevuka mpaka. Naingia niliwakuta watoto age miaka 7, 5, 6 na simu yangu imeharibika, wote niliwapiga picha. Walivyoniona wamezoea kuniita mama mkubwa. Akaniambia mama mkubwa, mama mkubwa. Mimi nikifika paka pale na kauli yangu nasema Husna Foundation, wanasema mlezi wetu, mtetezi wetu. Wale mapolisi wakashangaa, wakaniambia sasa leo mbona mnamwangusha huyu mama kama mnadai ni mtetezi wenu, mlezi wenu? Kwa hiyo nikaambiwa subiri kwanza atapewa nafasi. Happy na Lightness kuniona akaanza kulia na nihagi, dada nisaidie, dada nisaidie. Nikamwambia madam, nimefika nitakusaidia. Nilisikiliza wale watoto wote waliojiwa tu wakatengwa pembeni. Nikatoka mimi na wazazi wa wale watoto na Lightness. Nikamwambia Lightness, hebu kuwa wazi mdogo wangu, tatizo ni nini? Ni kweli mtoto ameharibika, mimi iliniuma. Alianza kunielezea story tangu ameanza kufika kituo cha polisi Murieti na kupata ushirikiano wa kupelekwa kituo na hospitali yetu ya Murieti hospitali. Mimi nina namba za madaktari pale, niliinama huku nikawa na chati ya kujua na chati, na nikauliza in charge pale nani yuko eneo la dawati letu, watu na dawati letu pale. Akanambia leo hawapo. Nikamwambia sawa basi, nikamwambia tu basi, sikumwambia chochote. Tumemaliza pale, mimi nilisimama nikaingia kwa wale viongozi wa polisi pale, nikamwambia naomba hii kesi ianze na mimi hapa. Anasema alikuja hapa mmemfukuza, mmemjibu vibaya, lakini kutokana na malalamiko na mtoto alivyoharibika, leo mmediriki kwenda kuwatafuta kuwakamata watoto. Naomba tuanzie hapa, naombeni PF3 mpya nianze ile zoezi mimi. Nikaandikiwa PF3 mpya. Mimi nafanya kazi na Kaloleni, Levolosi na Mount Meru. Lakini napenda Mount Meru kwa sababu nakuwa na urahisi. Shughuli zangu nyingi za kijamii nakuwa pale kwako ofisini kwako na kwa mkuu wa wilaya, kwa na deka na Mount Meru. Nikawapakiza bajaji akiwa Lightness mtoto na kaka ambaye anasema ni kaka yake na mimi na jirani mmoja wa mtaa wa pili anasema walikutana siku ya kwanza hospitali ya Levolosi akimpeleka mtoto kupata huduma. Tulikuja mpaka tulifika kanisani la Kilombero pale mnapojua, nikamwambia Happy, mimi nachukua pikipiki, tangulieni nikachukue barua. Huwa lazima tuchukue barua kwa mkuu wa wilaya ndio tuendelee na zoezi letu. Nimeenda nikapata barua, nikafika Mount Meru nikapokelewa kwa sababu wanatujua, nikaingia.
Cha kwanza, yule mtoto alianziwa vipimo kuanzia afya, malaria, afya yake yote kwa ujumla. Majibu yote tuliyasimamia, hatukulipishwa hata shilingi, na mimi nikiwepo. Tuliondoka pale saa 11, nikaitwa ndani. Nikaambiwa, dada Husna, hatuna kipengele cha kukukabidhi wewe majibu, lakini tunasikitika. Tuna kipimo mtoto amefanyiwa kimetutia simanzi, na tuna kipimo sisi tunachokipima kwa awamu. Huyu mtoto hajaribiwa jana wala juzi, lakini PF3 inaonyesha mtoto ni wa miaka 7, 4, 5. Kwa vipimo vyote mlivyovifanya, huyu mtoto hamna mtoto aliyomchezea huyu mtoto. Nikamwambia hiyo dhambi hata sisi tuliifanya, tuliitwa tuonyeshe samani maumbile ya wale watoto ni wadogo sana. Lakini kipimo tulichokipata pale Mount Meru kilikuwa ni cha kuingiliwa na mtu mzima, na mtoto ameshaathirika, amekuwa ni mwenye uhitaji wa hicho kitendo. Nikikishuhudia mimi. Tulikaa pale mpaka saa 12, lakini Light pia ana changamoto ya usichana na ujana pia ilichangia hayo mambo. Wakaniambia, dada Husna, tusaidie huyu binti awe anahudhuria kliniki hapa Jumanne na Ijumaa ya mambo ya afya ya akili. Nilikomvisi Light mpaka tukakubaliana. Lakini tunarudi pale, ilikuwa muda wa saa 12, nilipewa karatasi za dawa. Dawa ambazo tumepata Mount Meru, tulipata dawa aina 3, zilibaki aina 2. Kwa sababu hapa tuko sehemu ya uwazi na ukweli ili tupate msaada. Dawa moja, kosa ambalo lilitendeka, walitakiwa wanikabidhi ile PF3 ili iwe ninaenda pharmacy kuipata. Kwa hiyo tulipotoka pale, mimi nikawa naenda kila pharmacy nikiwa na bajaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa gharama zangu kuanzia kituoni tunatembea na bajaji na nimefunga kila pharmacy wanasoma wananiambia hakuna. Nilikuja kupata majibu kwa nini nanyimwa dawa siku nimeenda, nimeitwa kutoa maelezo jumba la pale Central, ili jumba la huko anasema ndio kwa rais hiyo. Siku nimeenda wakaniambia, Daus, na ulikuwa unanyimwa ile dawa wakijua kwamba wewe ulikuwa unapoteza ushahidi, walikosea, wangekupa barua kujitambulisha, ile dawa ulimpata. Ile dawa nilikuwa napewa ya kumsaidia mtoto kurudisha maumbile na kumfanya asipate ile hali ambayo anaisikia. Kwa hiyo nilipambana na ile kesi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu mwezi, nikiwa naenda Murieti, naenda Mount Meru. Siku ya siku tunaenda, mimi nikawa nimesafiri, nimerudi naambiwa kwamba Light, kabla sijaondoka jioni napigiwa zahanati ya Sombetini, mimi pia ni mjumbe wa zahanati. Nikaitwa, nikaambiwa Dada Husna, samahani, kimbia sana, wewe ndio utatusaidia. Nikamwambia nakuja. Nafika naambiwa sasa hivi yule bajaji inaondoka, ndo ameondoka. Nani? Wanaambia kuna mtoto amelawitiwa lakini anazungushwa, hapati msaada wowote. Nikamwambia mtoto anaitwa nani? Wakachukua faili wananikuta. Nikamwambia huyu mbona jirani yangu? Na mimi kesi mimi ninayo na nimeifanyia kazi na nimempa dawa za kununua na za bure, mimi nimezitoa. Na dawa mbili nazitafuta, lakini nimepata jibu kwa nini ile dawa sijaipata. Ndio nataka nikarudi Mount Meru wanipe tena ile PF3 nimtafutie huyu mtoto dawa. Wakaniambia basi ana changamoto, ndo amekuja anasema mtoto amelaitiwa jana. Nikamwambia hapana, mtoto alilaitiwa siku za nyuma na tarehe 21 mwezi wa 3 mimi nimeanza na hii kesi. Wakaniambia tunamsaidiaje, mmempa nini? Wakaniambia, nafikiri alisikia tuliposema ngoja dada Husna aje, tuliona anasimamisha bajaji akaondoka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni nyumba ya 3 kutoka kwangu. Basi tukarudi mimi nyumbani, nikarudi mbio Murieti, nikamwambia kuna habari zote mmepata? Majibu ya bado Lightness yanahangaika. Majibu ambayo mlitakiwa nyie yaje hapa tuendelee na hili zoezi mmeshaletewa. Akaniambia tumeletewa. Lakini hivi ninavyokuambia dada Husna, naingia kwenye mtandao. Naingia kwenye mtandao namkuta ndio yuko kwenye kliniki yako. Nimemsikiliza mpaka mwisho, naondoka nafungua geti. Nakutana na jirani yake, ananiambia dada Husna, Light anapigwa. Anapigwa na bwana ambaye tuna suspect ndio aliomfanyia mtoto kitendo. Huyu mtoto amefanyiwa hichi kitendo na bwana yake ambayo sio jana wala juzi, na ushahidi upo. Siku ya kwanza hichi kitendo rafiki yake Lightness ndo alimuogesha mtoto na kumsafisha. Niliumia sana. Nikatoka pale nikaenda Murieti, nikachukua na askari tukaja mpaka nyumbani. Tukamtafuta yule binti ambaye alitoa ushahidi kwamba aliofanya hichi kitendo ni mume sio watoto. Natoka mimi nikapata ushahidi mwingine, jirani yetu kuna nyumba ya mfugaji ana kamera nyuma. Akanambia dada Husna, hao watoto Michezo hii wanayo, lakini sisi tuliona kwenye kamera yetu tulivyowaita wakasema mtoto ndo anatulazimisha tumfanyie. Nikamwambia sasa tunachukua hatua gani? Usiku asubuhi wakaniambia rudi Mount Meru hospitali upewe barua. Nimefika pale daktari akaniambia, dada Husna, hizi ndio changamoto tunazokuta kwa wateja wetu, lakini kwa sababu liko kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu tulipe time. Tukalipa time siku tatu, mimi ndo naitwa sasa kuhojiwa. Niliongea kama ninavyoongea. Lightness anaitwa akutane na mimi, hakutokea. Ushahidi tunaopata ni kwamba yeye alikuwa anataka hela na alisema anataka 600,000. Baada ya kujua kwamba aliyofanya hicho kitendo aliyokuwa ni bwanake ambaye sio ni mume wake. Tukaanza hiyo kazi. Nilipigiwa simu na watu, nilikuta message kwenye mtandao. Nafikiri tuna mtandao wa haki za binadamu tupo. Niliwapigia watu wawili, nafikiri ndio wewe na Idi, nikamwambia ili swala mnalolishabikia kwenye mtandao mna uhakika nalo? Naombeni ushirikiano. Sikupata ushirikiano. Baada ya hapo mimi nilirudi tena. Nafikiri anaitwa dada Jeni, ndio sekretari alipewa ile jukumu mlimpa wa RCO, akaniambia dada Husna, tunalifanyaje? Nikamwambia mimi natamani nimuone mkuu. Turudi Mount Meru nikamchukua yule daktari. Bajaji tulioitumia kwa unafuu wa gharama ni bajaji ambayo naijua, itatoa ushahidi nilizunguka na huyu dada kwa muda gani, kwa masaa gani, mpaka tulipopata dawa za awali na dawa tulizokosa. Nimerudi mtaani, mimi pia na uongozi pale mtaani, niliwakusanya wanawake wote na wanatoa elimu. Nikamwambia ili tatizo mnaona ambalo mwenzetu analolifanya, kwa nini asiwe muwazi wa kusema kuna mdau ambaye alinisaidia kwa namna moja, lakini anapotosha ushahidi wakati tatizo lako. Nilimbana yule binti ambaye ni rafiki yake. Yule binti mkuu nitakuletea, alikaa na mimi, alinieleza tangu day one ni ugomvi wa yeye na huyo bwana wake ndio ulisababisha kumfanyia huyo mtoto kitendo. Kwa hiyo kesi inakuja kubumbuluka na majirani wanakataa kwamba watoto wa ahame pale, yeye ndo alipowashikisha wale watoto wadogo. Ila ni kweli wale watoto wanasababishwa na yeye mtoto mwenyewe, na ni watoto ni wadogo. Kwa hiyo ilivyofika baada ya tamko lako tukaanza kulifanyia kazi. Ushahidi, na nyie hapa mko wanasheria, mtoto wa miaka 5, 6, 7 ana haki ya kufunguliwa mashtaka kwenda magereza au mahakamani, wakati ushahidi wa maumbile yake pia aliangaliwa kuta hayana nguvu hizo, wakati mtoto ameharibika kabisa. Nikisema ameharibika, ameharibika. Kwa hiyo yule mwanasheria alijibu wakasema kwamba hii kesi ina mkanganyiko. Kwa hao watoto tuipumzishe, tuanze kutafuta ushahidi. Lakini binti anakutana na watu wanamtoa kwenye mitandao, kama kuna ya mwisho aliposti mtoto amefungwa mtandio, akisema anafanya hivyo kwa sababu mtoto kila saa anataka kujiingizia vitu. Kwa hiyo wale waandishi wa habari ambao sijui wengine wako hapa wanadiriki kumtafuta kujipatia hela, na wenzetu tunaofanya kazi kwa pamoja hawana ushirikiano wa kuchunguza ni wapi. Nyie kama mmesema mmemlipia kodi, hata mimi nimetoa, nilitoa 150,000 ya Happy kuama pale kwa malalamiko ya wananchi wa jirani kwamba watoto wasifati tabia mbaya. Kwa hiyo mheshimiwa, nimesimama na imani nitakuwa naomba kwa ridhaa yako nije hapo tuweze tulishirikiane, tumuite, tuanze upya, tufike mpaka mtaani. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni baina ya mzazi na mzazi, hatujui ni mzazi mwenzie au ni hao marafiki tu, lakini swala la mtoto, ile kesi ilikuwa na mkanganyiko kidogo.
Mheshimiwa, karibu. Karibu mheshimiwa, busara yako ituongoze katika hili. Naomba mtulie kidogo. Tumwache mheshimiwa mkuu wa mkoa aongee kidogo, atuongoze.
Sasa hapa kwani tumeshakula? Nilikuwa nawaza kama tumekula au kama tujala labda tukatafuta si chakula. Lakini kuna wakati unajiuliza Mungu huwa anatuona vipi? Yaani Mungu anatuonaje? Tunavyoonekana kwa watu ndivyo ambavyo Mungu anatuona, au kuna namna ambavyo tunaonekana ni tofauti na namna Mungu Tuona. Sasa dadangu anataka tena kuongea. Sasa hapa tutarudi kwenye kesi moja, wakati tuna mambo mengi ndani. Na mimi nilijua ya kwamba hatuwezi kulijadili kwa mapana kama kuna baadhi ya pande zingine zinazotajwa hazipo hapa. Kwa sababu dada alivyotaja RCO wameenda kwa mkuu wa wilaya akawakimbia akawaachia ofisi, yani maana mkuu wa wilaya alikubali ofisi wao yeye aondoke. Akili yangu ikanituma tu, hebu tukutane nao kesho ili na wao wakiwepo watatuambia pia kwa nini waliondoka kwenye ofisi wakawaacha, waliwakaimisha, waliwaachiaje ofisi. Lakini sasa dada Husna hapa akatupa picha nyingine, na mimi nilikuwa na taarifa kutoka kwa RMO ya kwamba hata alivyokuja pale tulitoa maelekezo apelekwe Mount Meru ahudumiwe wakati procedure za kipolisi na kikesi zikiwa zinaendelea. Baadaye akarudi yule mtu akisema kwamba nimetelekezwa. Na muuza RMO anasema mbona tunampa kila kitu. Sasa hii taarifa inatali na taarifa anayotoa dada Husna. Sasa inawezekana mtoto amepata changamoto, lakini mama anajua chanzo cha changamoto ya mtoto ni nini. Alafu sasa wale watoto wadogo wao wako kwenye zoezi lile la pili. Kuathirika kwa mara ya kwanza kunapelekea ni kama vile mtumiaji wa madawa ya kulevya, kwamba ameshatumia, nafika kipindi sasa anataka lazima asake, hata kama kuna samaki kwenye friji atachukua, atauza ili apate hela akanunue. Maana mtoto amefika kwenye hicho kiwango sasa. Inawezekana sawa watoto wengine nao. Sasa mimi nilipopata vile picha vya vile vitoto, kama sasa hivi vitoto vinahusikaje kwenye haya mambo? Yaani tumefika kwenye level ya hivi vitoto. Lakini ukiambiwa taarifa za kuharibika kwa yule mtoto na vile vitoto. Sasa basi naomba kesho tukutane na wewe uambie upande wako wa wale watu ambao wanahusika ili tuweze kupata jibu sahihi. Na niwaombe, mimi ni mpole kuliko watu wote duniani, lakini sichezewi. Yaani usio kafika hatua ukawa unajua tatizo liko wapi, alafu unachezesha watu na kuwafanya wengine waonekana hawafanyi kazi zao, kumbe wewe mwenyewe unajua tatizo liko. Sasa ikibainika, haya, msije tena jamani, unajua mheshimiwa msamehe tu yule bado ni mdogo na nini. Najua anachokifanya. Sisi tunaomba isiwe hivyo, lakini ikiwa hivyo maana hata yeye mwenyewe tutamchukulia hatua. Sababu kwa mfano kama ingekuwa kwenye TV wamemsikia dada yangu hapa alivyosema kwa DPP kesi hakuna, kwa nini RSO hakupeleka ushahidi? Hapo tayari kwenye upande wa utendaji kwamba kwa nini hakupeleka ushahidi? Maswali yanayojitokeza pale ni mojawapo, alikula rushwa ili kupoteza ushahidi. Maana unaweza kuituhumu ofisi ya mtu kumbe haikuhusika hivyo, au kuna jambo lililopelekea kufikia hayo maamuzi, lakini hakuna mawasiliano kamili, afu jamii inaona watu hawafanyi kazi, kumbe kuna watu wengine wanafanya. Ndio maana nasema kazini kwetu kuna kazi. Yaani ukiacha ile kazi tuliopewa tukateuliwa tukaapa, kuna kazi nyingine ya zanguni. Na faraja yangu ni kwamba nataka ukweli. Siku zote nasema hata ukikosea sema hapa nime. Tusipoambizana ukweli tukaamua mambo tukaumiza wengine, hiyo dhambi iko juu yako. Kuna mtu alisha kusoma kitabu cha Kutoka? Unajua zamani kwenye Biblia kulikuwa na namna ambavyo mwanaume anahukumiwa kwa makosa ya mke wake. Sasa tunasoma Biblia zamani ilikuwa hivyo, sijui Biblia za siku hizi, kwa sababu Biblia na zenyewe kuna watu siku hizi naona wanajiandikia andikia humo.
Kwa mtu mmoja nilimsikia anasema kwamba kia mama hii Biblia gani? Sasa ukimwambia which scripture iliyo kuprove, anakuambia no, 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 don't take me in that Bible. What I know, the Holy Spirit come upon me, the feeling out there. Nikasema Mungu wangu, hii dunia hii inakokwenda, naye ni muumini eti. Lakini zamani kabla ya Agano Jipya ni kwamba dhambi ya mwanamke alikuwa anaibeba mwanaume, kwa sababu mwanaume anaonekana hajatimiza wajibu wake wa kumsaidia mwanamke kutokuingia kwenye dhambi. Sasa mabadiliko ya scripture yanatupa nafasi, unapoisoma zaidi unakuja kugundua kumbe kila mtu naye anabeba msalaba wake. Kwa hiyo si vyema kumbebesha mtu mzigo ambao unajua kabisa kwamba hastahili kubeba huo mzigo. Na kwenye hili jambo la ukatili, ningetamani pamoja kwamba kuna NGO zinahangaika, lakini wote tuwe pamoja. Watoto wetu wanapoharibika tunaua taifa la kesho. Unajua politics discuss election, lakini visionary leader wana discuss generation. If we don't protect our generation na kizazi kinachofuata, itafika hatua hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe tusiwaachie tu watu fulani wa kuhangaika, tuwe pamoja, kwa sababu watoto wetu hata kwenye mashule, taarifa ametoa takwimu hapo Ngorongoro, watoto pale Ngorongoro Girls watoto wanashindwa kuendelea na masomo. Yaani kweli katika kipindi hiki ambacho Rais Samia amejenga na madarasa, mimi nakumbuka mwamba yule alikuwa anasema sitaki kusikia watoto wanakaa chini. Kamaliza mjadala. Chuma hicho. Yaani mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, watoto wanakaa chini. Alafu wewe upo. Hatutapimana tuone. Hapo utatafuta mwenyewe mbinu yako. Mimi kuja na mambinu kibao, nimetengeneza madawati karibia 300,000, sisi tumejenga maofisi ya walimu na nini. Mama kwa upendo wake kaleta pesa za kujenga madarasa ya kisasa yenye kila kitu na elimu ni bure. Alafu eti watoto wanaharibika. Sasa badala ya kuitumia fursa kwamba tukao tuipate, watoto ndio wanazidi alafu sisi tupo tu. Na bahati mbaya kuna mambo mengine huwezi kuyajadili. Ukiyajadili zitaingia siasa. Zikiingia siasa maana yake na potosho tu. Mmekubali kuondoa fimbo shuleni, sawa? Lakini ndio zimetukuza sisi, ndio zimetufanya tukafika hapa tulipo. Nidhamu tulionayo, kwa sababu unajua mwalimu anapokosa namna ya kumdiscipline mtoto, anamwacha aende anavyotaka. Na mtoto akienda anavyotaka, mama sasa hivi kila mtu yuko busy kutafuta pesa. Nilikuwa naambia siku moja kwenye mkutano mmoja, sasa hivi familia hazitengenezi tena mke wala mme. Familia ziko busy kutengeneza mchumi, mhasibu, mwanasheria, engineer. Sasa akija kwenye familia, mtoto analelewa na house girl. Na unakuta mtu anamsomesha mtoto wake kwenye shule za international, lakini muda mwingi anaspendi na mtoto ambaye hakumaliza hata la saba. Sasa unaona combination inavyokuwa. Yaani huku anatoka kwenye dunia nyingine akija kwenye dunia. Haina maana kwamba tunawasema kwa kuwadharau, lakini na sisi wazazi tunalo jukumu la kufanya. Tusiwe busy sana kutafuta pesa ambazo mwishowe wale tunataka kuwalisisha hawataweza kulisi. Movie moja ilikuwa naiangalia, mama anajieleza. Amuuliza mtoto wake, akasema nakuandaa wewe kuwa CEO. Akamwambia mama, lakini mimi nakosa muda kukaa na wewe. Akasema no, nimekuwekea walinzi wanne. Nimekuwekea watu wa chakula wanaokuhudumia mambo ya chakula na kufua wako 6. Nimekuwekea walimu wa kukufundisha tuition wako 7. Ninakupa gari, nakupa driver. Is not enough? Yaani mama anaonyesha mpangilio wa staff aliowapanga kwa mtoto wake, inatosha mtoto kuonyesha mama anampenda. Mtoto anamwambia hapana, mimi nataka muda wako wewe. Mimi nataka kuongea na wewe. Mimi nataka mambo yangu ni share na wewe. Mama anamwambia hujakuwa bado, utakuja kukua baadaye, utakuja kuelewa. Hii kampuni nataka nimlisishe mtu mwenye akili. Yaani mama anawaza kulisisha kampuni, lakini umemtengenezaje huyo mtoto ili aje alisi ulicho nacho? Kwa ndugu zangu, tukiacha mambo mengine, tunalo jukumu la kimsingi la kuhangaika na familia.
Na waliosoma Introduction of Law mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, watajua ndoa ni taasisi moja muhimu sana. Lakini hata kwenye maandiko ndoa ni taasisi moja. Kwa hiyo familia ikiyumba, hawa watu wote tunaona wazembe huku, wezi, wala rushwa, watumiaji wa madawa, asili yake ni kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo niwaombe pia kila mmoja ajitahidi, tafuta pesa, lakini tenga muda wa kuwa na familia yako, ili ujue hata mwenendo wa tabia ya mtoto wako. Kama ni jambo uweze kulibadilisha mapema, usio kasubiri mpaka mtoto ameharibika alafu kabaki kulaumu. Tukiulizana hapo, unaweza kukuta mtoto wako ni rafiki sana wa mfanyakazi wako kuliko wewe. Yaani mtoto akitaka ushauri anaenda kwa mfanyakazi, haji kwako. Sasa kila mfanyakazi mwenye nia njema na hata anauelewa pia wa kumshauri mtoto wako kwenye hilo jambo. Kwa naomba kwenye kampeni ya ukatili tutafute namna bora ya kupambana nayo, hasa hawa watoto wadogo wanaolawitiwa mashuleni, wakina mama hawa. Yaani tutafute namna ambayo kila mwananchi wa mkoa wa Arusha atakuwa sehemu ya kushiriki kutokomeza ukatili. Na kama anavyofanya Dausi na hapa, sio lazima uwe na taasisi likubwa, mtaani kwako tu pale.